Siku zinazidi kwenda, unataka mpaka nafasi tuliokuwa nayo itoke katika mikono yetu.
Naelewa hilo mama, na niko mbioni kukamilisha. Ondoa shaka kwa hilo, awamu hii sitakufelisha.
Sawa mwanangu, lakini usichelewe sana.
Nafanya kadiri niwezavyo ili mradi ukamilishe hii sadaka.
Ndugu zangu, asanteni sana kwa kweli, bila ya nyinyi mustakabali wa maisha yangu sijui ungekuwaje.
Usijali Mzee Zumai, siku zote tupo kwa ajili ya kusaidiana, hasa kwenye matatizo kama haya. Ila sasa kuna kazi moja tu iliyobakia, na wewe ndio unatakiwa uimalizie.
Kazi gani hiyo?
Unatakiwa ukiue kivuli chako.
Ina maana hamkuweza kukiua kivuli?
Hapana, siku zote mtu halisi ndio anaweza kuua kivuli chake. Hivyo hata iweje, hakuna mtu yeyote anayeweza kuua kivuli isipokuwa mhusika.
Chawi anaua huku analia, change anaua huku analia.
Kumbe ndio maana walishindwa. Kwa hiyo hicho kivuli kiko wapi? Wewe huwezi kuwa mimi, ila mimi naweza kuwa wewe. Na sasa utaondoka kwa amri yangu.
Teketea kwa moto! Nakuamuru teketee kwa moto!
Karibu. Karibu.
Asante. Asante sana John, ila ongera, unaishi mahali pazuri sana.
Lakini hapashindi uzuri wako.
Ushaanza mambo yako.
Sikutegemea kwa surprise nilokutana nayo. Nimefurahi kiasi kwamba natamani kesho ifike tufunge ndoa. Kilichobaki ni kupeleka tu kwa mama yangu. Ingawaje ni mbali, lakini iko siku nitakupeleka.
Wakati ukifika utanipeleka, maana hatuwezi kufunga ndoa bila wazazi wa pande zote mbili kubariki, unajua eh?
Kiukweli najiona kama nimeokota dhahabu mchangani. Usije ukanitafsiri vibaya ninaposema sijawahi kukutana na mwanamke mzuri wa aina yako. Kana kwamba nishatembea na wanawake wengi. Hapana.
Aliwezaje kujua una nyumba mjini? Maana hata kwenda kwangu mjini kulitokana na yeye. Na kwa wakati ule nilijua yeye ndo wewe.
Sauda binti yangu nilimpeleka mjini kwa niaba ya kwenda kumwangalia John. Siku zote matamanio yangu nilikuwa ni kumuona John anabadilika na kuwa mtu mwema, lakini sikuweza kufanikiwa kwenye hilo.
Hivi unadhani hilo linaweza kuwezekana? Tunawezaje kumfanya John akaachana na uchawi?
Inawezekana, na bado tuna nafasi ya kumrudisha kuwa upande wetu.
Sawa. Kwa nini umenileta hapa?
Sauda, huyu ni miongoni mwa watu waliokuwa wakipambania ukweli ambao sasa uko wazi. Natamani Singa naye angekuwa hai akashuhudia hii furaha tulionayo kwa sasa.
Abigaili, unajua hapo mwanzo mimi nilikuwa kipofu. Sikuweza kusikiliza chochote kile. Nadhani mimi ndio chanzo cha kifo chake.
Hapana, usiseme hivyo Sauda. Kila kitu kinakuja kwa sababu. Singam alisimama na kupambana kwa nguvu zake zote kwa ajili ya huu ukweli ambao sasa uko wazi, lakini hakuwa na bahati. Kinachofuatia ni kumwombea tu huko aliko, ili mradi ajivunie.
Mama.
Karibuni.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante mama.
Karibu baba.
Asante.
Karibu kae. Pole na safari.
Asante mama.
Huyu ndio yule mka mwanangu ulioniambia.
Ni yeye huyo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Karibu kwenye familia yangu.
Asante, nashukuru.
Angel, mwamkie mama.
Shikamoo.
Marahaba. Haujambo?
Huyu ndo yule mwanangu ambaye nilikueleza.
Oh, ni kabinti karembo sana. Njoo mwanangu.
Angel. Pokea.
Njoo mwanangu, njoo. Njoo mwanangu.
Ule muda wetu wa sadaka ya mwisho umekaribia. Sasa tuanzeni maandalizi, maana hiyo sadaka iko hapa hapa kijijini.
Mkuu, neno lako kwetu amri. Nyama oe!
Joni.
Yule ni nani?
Ni dadangu huyo.
Habari yako wifi?
Salama. Enjo, jambo?
Jambo. Shikamoo anti.
Marahaba. Samani Joni, na mazungumzo na wewe. Hivi utaacha lini kufanya hayo mambo yako? Kweli Joni, kumwaga damu za wanawake ambao wameamua kujitolea kuishi na wewe kwa hali na mali? Eh? Umeamua kuifanya tamaduni ambayo haikusaidii chochote. Maskini ya Mungu. Huenda yule binti ana familia yake na familia yake inamtegemea kwa kila kitu. Joni, nakuomba ubadilike, muda unao.
Una maana gani ukisema hivyo?
Wewe ni msomi Joni, naomba uache hicho unachokifanya.
Sikia nikwambie kitu. Wewe si uliamua kujitenga na hii familia. Sasa mbona bado unatufuatilia? Mimi nadhani ungeacha pia kutufuatilia kwa sababu unachokifanya hakikuhusu. Mara nyingine nikagundua kuwa unaendelea kufuatilia.
Ameamua kufanya hivyo, ina maana ameamua kukutishia maisha. Hivi huyu John ana akili gani? Ana akili gani lakini huyu mtoto? Ina maana ameamua kufuata nyayo za mama yake, si ndio?
Halafu baba, kinachosikitisha zaidi, amerudi na binti mwingine.
Sasa msichokiamini nyinyi hapo ni.
We muongo John, unaniongopea.
Mkuu, samahani na maongezi na wewe.
Kuna nini?
Kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani hilo?
Ni bora tungeenda ukajionee mwenyewe.
John, nakuja eh? Kwani imekwaje kuwaje?
Hata mimi sielewi kimetokea nini.
Ili swala itabidi nifuatilie kwa makini.
Dada samahani.
Bila samahani.
Najua tufahamiane, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Maana hapo ulipo nakuonea huruma sana.
Una maana gani unavyosema unanionea huruma?
Yaani hapo ulipo.
Kuna shida gani? Yaani mtu umenisimamisha alafu
Unajifanya wewe ni mbea wa kuongea mambo ya watu, si ndio eh?
Hapana mamangu. Naomba nisamehe.
Hii hali si ya kawaida. Kuna kitu hakiko sawa.
Alikuja kuleta kuni kama wengine jana. Alikuwa mzima kabisa. Tuondokeni kabla wanakijiji hawajafika.
Shida?
Hakuna shida.
Naomba nikuulize swali.
Niulize binti yangu.
Kwa nini wewe unatoa sadaka wakati hazikupi faida yoyote?
Naona hili swala natamani sana kulijua mwanangu. Kwa nini nafanya hivi? Sawa. Namsaidia mama. Ni jukumu la kila mtoto kumsaidia mama yake. Na nafanya hivi ili mradi kuendelea kulinda heshima ya mama katika uwanda wetu wa kichawi. Unanielewa?
Ni hatari sana wewe kuwepo hapa. Unapaswa uondoke mara moja.
Nalijua hilo Angel, na ndio maana niko hapa.
Sasa kwa nini umekuja wakati unajua nini kinaenda kukutokea?
Kwa nini naona ficha uhalisia wako?
Kwa sababu nataka nifike lengo.
Oh, basi vizuri.
Leo ndio ile siku kubwa sana tuliyokuwa tunaisubiri, na leo ndio siku ya kurasimisha Bi Migomba katika kiti hiki cha enzi, maana amekamilisha sadaka zote alizotakiwa kutoa. Bi Migomba, kamilisha sadaka yako ya mwisho ili uendelee kutawala hiki kiti cha enzi.
Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Yupo wa kumwomba msamaha, lakini si mimi. Mkuu, kwa nini umefanya hivi?
Nafanya hivi ili kulipiza kisasi cha mama yangu, na kila ninayemuua ujue kashiriki kumuua mama yangu. Unakumbuka ulisema mtoto anapaswa kumsaidia mzazi wake kwa hali yoyote ile? Basi na mimi namsaidia mama yangu.
Nisamehe binti yangu, nakiri mimi ni mkosaji, Hata mimi pia nimeingizwa katika hiki chama nikiwa mdogo sana. Na nimefanya yote haya kwa ajili ya mama yangu.
Japo nimechelewa kumsaidia, ila naamini huu ni muda sahihi pia.
No, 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 no.
Kama serikali ingependa kutoa tamko. Kwa sasa jeshi la polisi katika uchunguzi kufuatilia hivi vifo vinavyoendelea. Kwa hiyo ningeomba kutoa pole kwa ndugu wote wa marehemu. Marehemu alazwe roho yake mahali pema peponi.
Amen.